Ikiwa ni Jumatano ya Novemba 9, 2016 na kukaribisha sana AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti. Jina langu naitwa Alice Tupa, na habari kubwa ambayo imemake headline kwa siku ya leo ni kuhusu msiba mwingine wa aliyekuwa waziri wa elimu Joseph Mungai, ambapo katika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii habari inasema Buriani Mungai alifikishwa Muhimbili kwa ambulance saa 11:20 jioni, ikagundulika kuwa ameshafariki. Alikuwa nguzo awamu za Nyerere, Mwinyi, Mkapa hadi Kikwete, na ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa 12 mwa gazeti hili la Nipashe. Na katika ukurasa wa 12 inasema wakati taifa likiomboleza kifo cha spika mstaafu Samuel Sitta aliyekuwa waziri katika serikali ya awamu ya kwanza, tatu na ya nne na mbunge wa jimbo la Mufindi na baadaye Mufindi Kaskazini kwa miaka 35, Joseph Mungai naye alifariki dunia jana. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya umma na huduma kwa wateja katika hospitali ya taifa Muhimbili MNH Aminieli Aligaesha alisema tumepokea mwili wa marehemu Joseph Mungai katika idara yetu ya magonjwa ya dharura EMD na madaktari kuthibitisha kifo chake saa 11:20 jioni. Mwanasiasa huyo mkongwe ambaye mwaka jana alikihama Chama cha Mapinduzi CCM na kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alizaliwa Oktoba 24 mwaka 1943. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 12 mwa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine nasema Lema aacha vilio, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili, na tukiangalia habari hii kwa undani zaidi inasema kitendo cha mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema kuaga hadharani wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwa ameshika Biblia mahakamani baada ya kutoonekana hadharani kwa kushikiliwa na polisi kwa zaidi ya wiki moja jana kilisababisha vilio na majonzi. Kabla ya kuanza kusikilizwa kwa kesi hiyo, Jaji Salma Magimbi alimwamuru mwanasheria mkuu wa serikali AG kumfikisha Lema mahakamani hapo ndani ya nusu saa baada ya kukaa mahabusu ya polisi kwa muda mrefu kinyume cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Wafuasi wa Chadema waliokuwa wamefurika katika mahakama ya hakimu mkazi wa Arusha walilia kwa majonzi baada ya Lema kuamriwa na hakimu mkazi Desidori Kamugisha kwenda mahabusu ya gereza kuu la Kisongo lililoko mkoani Arusha baada ya kuwekewa na pingamizi la dhamana. Wakati mbunge huyo akidondoshwa mahakamani hapo chini ya ulinzi mkali wa polisi, Lema aliinua juu Biblia huku akionekana kujiamini, na ndipo wafuasi wa Chadema walipiga mayowe na kuangua vilio kwa ajili yake. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine ambayo ipo katika ukurasa wa tatu tunasema kipindupindu cha rudi kwa kasi. Ugonjwa wa kipindupindu umerejea kwa kasi na tayari unatishia maisha ya wakazi wa mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Mara na Kigoma, ambapo watu 172 wamegundulika na wengine wanne kufariki dunia. Taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa jana na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ilieleza kuwa kutokana na tishio kubwa la ugonjwa huo, serikali imewataka watendaji wa halmashauri za wilaya na mikoa kuhakikisha wanafuata miongozo ya kukabiliana na ugonjwa huo. Waziri Ummy alieleza kuwa licha serikali kufanikiwa kudhibiti ugonjwa huo ulioibuka Mei mwaka huu, ugonjwa huo umeibuka tena na hali kuwa mbaya katika mikoa hiyo mitano. Ni habari pia hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema sababu sita kusaka matibabu Ujerumani, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa tano. Na katika habari za kimataifa kuna habari inasema Clinton amburuza Trump mbio urais, na katika habari za michezo kuna habari inasema Van der Pluijm aitega Yanga. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 40. Na zote habari hizi ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Nipashe. Tukiliangalia gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema utata kifo cha Mungai mwaka 1943 mpaka 2016, adaiwa kutapika hadi mauti anamkuta. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Mtanzania. Na tukiangalia habari hii kwa undani zaidi inasema mwanasiasa mkongwe na waziri wa zamani wa serikali ya awamu ya kwanza hadi ya nne Joseph Mungai amefariki dunia huku kifo chake kikiibua utata mkubwa. Mungai alizaliwa Oktoba 24 mwaka 1943, alifariki dunia Dar es Salaam jana baada ya kuugua kwa muda mfupi. Taarifa za kifo cha kiongozi huyo mstaafu zilianza kusambaa kupitia mitandao mbalimbali ya jamii jana saa 12 jioni.
Akizungumza na Mtanzania jana, mtoto wa marehemu William Mungai alisema baba yake alifariki dunia wakati akipelekwa katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa matibabu. Alisema kabla ya kifo hicho baba yake alianza kulalamika kuumwa na tumbo na kutapika, ambako alipelekwa katika hospitali moja ambayo hakutaka kuitaja. Alisema baada ya kufikishwa hospitalini hapo hali yake ilizidi kubadilika na kuwa mbaya zaidi, na hivyo akaamua kumkimbiza Muhimbili kwa matibabu zaidi. Ni kweli baba amefariki dunia saa 10 jioni leo, ambayo ni jana, wakati tukimpeleka Muhimbili baada ya kulalamika kuumwa na tumbo. Hivi tunavyoongea ndio tunatoka Muhimbili, ila taarifa zaidi tutawapatia baada ya kikao cha ndugu, alisema William kwa kifupi. Ingawa William hakutaka kuzungumzia kifo hicho kwa undani, taarifa zilizopatikana na ambazo hazijathibitishwa zinasema kiongozi huyo alikunywa kinywaji katika hoteli moja maarufu ya Dar es Salaam. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mtanzania. Gazeti la Habari Leo limeandika bunge la ifunga mikono serikali ni katika mkataba wa EPA kati ya EU na Afrika Mashariki. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti zinasema mishahara ya wabunge kutoguswa ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Mwili wa sita kuwasili kesho ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa pia wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari ambayo ipo katika ukurasa 8 inasema Mungai afariki, waziri na mbunge wa zamani wa Mufindi Kaskazini Joseph Mungai amefariki. Habari nyingine inasema mwendo kasi, madereva wawili wa mabasi yaendayo kasi Dar es Salaam wamefukuzwa kazi, 40 wamekatwa mishahara. Na katika habari za michezo kuna habari inasema Simba, mzunguko wa kwanza wa ligi kuu bara unafikia tamati leo, huku vinara Simba wakishuka uwanjani kukamilisha mzunguko. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, na unaweza kuendelea kuzisoma habari hizi kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele limeandika JPM apewa siri ya katiba ya Warioba, aambiwa kama anataka kunyosha nchi ndiyo ingeweza kuwa chombo bora cha kutekeleza nia yake. Profesa ashauri kwa sababu rais anasema nchi ilikuwa imefika pabaya, kuibadilisha kunahitaji katiba mpya. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema waziri katika awamu 4 za utawala afariki, Joseph Mungai ambaye alizaliwa mwaka 1943 mpaka 2016. Habari nyingine inasema tezi dume, ugonjwa unaotesa viongozi wengi duniani. Waziri Nape asema Sita alikuwa kiongozi mshauri wetu. Polisi wanaodaiwa kudhalilisha wanafunzi watumuliwa kazi. Lakini pia kuna habari inasema haya ndiyo maafa ya mvua mkoani Kagera, vilio vyaibuka mahakamani, Lema akipelekwa gerezani. Lakini pia kuna habari nyingine inasema jinsi walivyoomboleza kifo cha mzee Sita kwenye mitandao. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, na unaweza kuendelea kuzisoma habari hizi kwa undani zaidi katika kurasa za ndani. Uhuru ukweli daima katika ukurasa wa mbele leo limeandika Sita alichagua eneo la kuzikwa, mwili kuwasili kesho mchana, wabunge kutoa heshima Ijumaa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Mbunge Lema atulizwa gerezani kwa siku 3 ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Bunge la mpiga pingu JPM kutia saini EPA. Lakini pia kuna habari inasema Mungai aga dunia. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Tukiliangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, leo limeandika azimio la wabunge, JPM azuiwa kusaini EPA, bunge lasema mkataba hauna manufaa kwa taifa. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele na unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema mbunge Lema aliza wafuasi, anyimwa dhamana, apelekwa gereza la Kisongo. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema madiwani wagoma kufanya vikao bila posho, Joseph Mungai afariki dunia, mwili wa sita kuwasili kesho kuzikwa Jumamosi. Lakini pia kuna habari inasema madereva 62 UDART wamechukuliwa hatua, asema waziri. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira, na unaweza kuendelea kuzisoma habari hizi kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Jambo Leo sauti ya jamii kwa siku ya leo limeandika sita aacha mitume 12 wafunguka alivyopambana, watoboa siri yake, walibainika zaidi wakati wa kashfa Richmond. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jambo Leo. Mungai afariki dunia ni habari nyingine hiyo ambayo imeandikwa na inaendelea katika ukurasa wa 5. Mwili kuwasili kesho kuzikwa Jumamosi Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema Makonda kujieleza kizimbani leo. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa huu ambao la gazeti la Jambo Leo zinasema mabilioni yaliyofichwa Uswisi kurudishwa nchini, mamilioni wajitokeza kupiga kura Marekani. Lakini katika habari za michezo kuna habari inasema Pluijm anyosha mikono juu. Na zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo. Na tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo limeandika wabunge wa mgomea Magufuli wakataa kupangiwa mishahara marupurupu. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kuona zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Sita kuagwa mara 4, mwili kuwasili kesho, mazishi kufanyika Jumamosi mjini Urambo. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kuona zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Kesi ya Lema sarakasi tupu ni habari nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Joseph Mungai afariki dunia ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 8. Wateja Twiga Bangkok wachukua chao ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 2. Na katika habari za michezo kuna habari inasema ni vita ya majeruhi Mbeya. Zote hizo ni habari ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika magazeti ya udaku leo tuna gazeti la Sani pamoja na gazeti la Risasi, ambapo kama mnavyoliona gazeti la Sani katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wa nyuma vile vile kama mnavyoona lina habari tu nyingi. Na zote habari hizi ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma na wa mbele wa gazeti hili la Sani unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani. Risasi vile vile kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wa nyuma vile vile kama mnavyoona lina habari tu nyingi. Na zote habari hizi ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele na wa nyuma wa gazeti la Risasi unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani la gazeti hili. Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, na tukiangalia gazeti la Champion leo limeandika huku Pluijm mwakiaga mazoezini Karume, Bosu atimka Lwandamina atua da usiku wa manane. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Ukizubaa leo umekwisha ni pointi 6 hatari za mikoani, 3 da ni shida. Ni habari pia hiyo ambayo inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Omoja sema naleta striker matata Simba, wafungwa wamfuata Kichuya mazoezini Simba. Lakini pia kuna habari inasema ajibu apata pigo kubwa Simba, abaki da ukimpiga mpinzani tobo, benchi linakuhusu Simba. Msuva asema mimi na Singano sawa sio Kichuya. Ni habari hizo zote ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Champion. Na tukiangalia katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema Ronaldo azoa tuzo la Liga, Mesut Ozil asema Ronaldo amenisaidia sana. Lakini tukiangalia habari nyingine inasema Mesut Ozil asema Ronaldo amenisaidia sana. Zote ni habari hizi ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Champion. Na tukimalizia na gazeti la Dimba kwa siku ya leo limeandika Yanga sasa moto bati, Masau Bwire ahofu kupigwa 8-0. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Habari nyingine inasema Lwandamina kulamba milioni 40 kwa mwezi, Simba yageuzia hasira Prison. Lakini pia kuna habari inasema Kichuya kama Balotelli se Omoji ambwaga Pluijm ligi kuu. Lakini pia kuna habari inasema Simba ya dumu kileleni siku 82, Samatta anukia Manchester United. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Dimba. Na tukiangalia habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba linasema Wenger bahili sikia kufuru aliyoifanya kwa Aubameyang. Lakini pia kuna habari inasema Ibrahimovic aomba radhi kwa kuikosa Arsenal wa dunia, Hazard yaweka daraja moja na Ronaldo. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Dimba. Na tukimalizia na gazeti la Literaha limeandika Zubau Chekwe, Simba Yanga hakuna kulala, mechi ya Yanga Ruvu Shakani. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Literaha. Habari nyingine inasema Juma Abduli atoa neno zito Yanga, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema Super Clasico pasua kichwa ya kumzuia Messi Argentina dhidi ya Brazil kesho. Habari nyingine inasema Blagnon wa Simba sokoni Ulaya, ratiba ligi kuu bara kupanguliwa tena, Gerrard amtolea ya moyoni Wenger. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Literaha. Tukimalizia na habari ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa nyuma gazeti la Literaha zinasema unaanzaje kuwazuia, Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Lete Raha. Na gazeti la Lete Raha ndilo linatufungia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina hilo hilo Millard Ayo, na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Promotion ya Kamata Mpunga kutoka Vodacom bado inaendelea. Usisite kuandika neno go kwa namba 15544 na kuweza kujibu maswali rahisi kabisa kutoka Vodacom. Unaweza kuwa mmoja wa washindi ambao unaweza kujishindia kwanza 500,000, 1,000,000, 5,000,000, 5,000 hadi milioni 20. Jina langu naitwa Alice Tupa.